Either umetumwa hapa kutuchanganya. Watu wa regular mnasikia joto kama hii. The ladies here are hot. My goodness, jipieni makofi, ladies. Ladies. Oh my goodness, look at her. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Wewe unaweza tumika kama government propaganda. Wakiiba Agroleasing wanatuonesha wewe. Wakiiba ingine ya NYS wanatuonesha wewe. Wanatuchanganya, tunakasirika, tunachanganyikiwa, tunakasirika, tunachanganyikiwa, tunakasirika, tunachanganyikiwa. Unajua wewe unaweza enda mbali sana. Let me tell you. Oh my goodness. Now, tonight I'm angry. Leo I was looking at the global index of the most corrupt nations in the world. And number one was Somali. Somali. Alafu sisi tunaappear in the mere number 36. Number that is a rigging. Hao watu walirigi. How come Somali, nchi kama Somali ina shida kwa corruption, and we have all the opportunity, we have a government, we have the police, tuko na Kanjo, tuko na Wakenya ambao we are the, what, how? Watu wana shida wakikibishana huko na Al-Shabaab na serikali. Walipata time gani ya kutushida? No. Something is not right. Something is not right. Tumeshindwa kama nani? So I'm asking Kenyans, we need to pull up our socks. Kenyans, let us pull up our socks. We must. Hata kama una gari na upite kando ya polisi wa traffic, mpatie 50. Akikuuliza ni ya nini, mwambie nawania, niko na ndoto ya kununia gari na I'm just practicing. Unaona? I'm just practicing. There is opportunity. Tunashindwa kivipi? Very wrong. Very wrong. And nimesikia kuna these young couples mmeoana, after 2 months mnaanza kuzozana. There is a problem. Let me tell you, I'm going to teach you. This one I've written a book on. Your beds. Kitanda yako ndio nafikiri inaharibu. Ukiwa bachelor ulikuwa na 6 by 6 Kasarani. Why? Because kulikuwa na home and away matches. Unaona? Home and away, home and away matches. Unaona? Home and away. That brings me to my analogy. Wanaume wengi wanaumia na baridi Nairobi. Unaamka saa 11 asubuhi kwa sababu ya kazi, unapigwa na baridi, unapigwa na baridi. Jam inakushika, unafika late kwa kazi. Boss hakuulizi kitu, anakupiga vita ya baridi, haongei na wewe the whole day, ako tu hakuongeleshi. Jioni unaamua, badala ya kwenda home kwanza, acha nipitie bar, unakunywa bia 5 za baridi. Hii ni baridi ya tatu inaendelea kukupiga. Haya, unakunywa, unakunywa, unakuwa excited, unakuwa excited, unakuta umekunywa baka ya taxi. Inabidi ile pesa kidogo uko nayo upande taxi baridi. Nduthi, unapigwa na nduthi, nduthi, nduthi wewe, nduthi, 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 nduthi. Hey, hey. Kwa gate ya estate, watchman amelala. Unasimama hapo, ili hapo, boss, baridi inakupiga. We need to look at these things. Ndio maana anasema John, nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on kiherehere, ushaienda kulipa mafuta na M-Pesa, umewekewa mafuta, alafu mtu anachukulia hapo ndani, unamuuliza paybill number ni gani, anakwambia, unaweka 127 127. Pesa ni ngapi? 500, unaweka. Unaingia unakuta pin bado ameangalia. Okay, hiyo ni matusi naongea, siwezi ongea kwa nguvu. Unamwangalia, unamuuliza pin yako ni gani? Hiyo ni kimbelembele. Pale. Ladies, you know this kiherehere fulani. Ushaikuwa jikoni, wageni wako sitting, unaamua acha niekelee chai. Unakaa hapo unaiangalia. Unaiangalia haifanyi kitu. Unaiangalia. Unaamua acha nichukue kitu kwa sitting nikuje. Ukiwa sitting unasikia chwe inamwagika hiyo. Sasa unashindwa, nimeshida hapa. Huku mwagika kiherehere ni ya nini?
Kuna mtu ushaikutana na mtu ako na kiherehere, anakupigia story hata sio funny, lakini ile kucheka anacheka. Story ni yake. Anakuja jana, wacha niko jana. Jana so nimeshuka eba sawa, kushuka tu hivi. Kwanza vile huyo manamba vile alisema ndo kwanza ilinibamba. Juu tulishuka hivi akasema direct tuende. Ni kama ukue kwa nyumba ya mtu, upigwe na harufu ya chakula tamu the whole time, alafu apitishe hapo akuambia anaenda kuuza kwa mjengo. Oh, hi, hi. Oh, wow. Hey. Hi. Unaendelea? Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Kamanda. Habari yako? Yes. Unafanya kazi ya sales? Kwa sababu hii mkono ni ya production. Huyu, oh, jeshi. Huyu ndio wewe ni military. Aha. Hii ni mapenzi ya kijeshi. Ukiamuka ujipate unaitwa Hasani, utashangaa. Congratulations. Nilisikia 17 years. Na mnacheka. Wui! Siku hizi wacheni wapi, unajua nyinyi mliigizana box ile ya lazima. Ni wewe nataka kuja. Siku hizi tuko na kazi, tunateseka. LOL, SOG, nini tunatuma emoji. Sasa ujuagi ukimwambia baby twende out anakutumia emoji. Sasa hujui kama amefurahia ama anakuchanganya. Most of us are confused. Very confused. Ladies, mmetuchanganya. 17 years in marriage. Kuna wengine by the third month unaanza kujiuliza, na ni kweli huyu mtu wa NTSA niliingia box yake lini? Kwa sababu kwa relationship imekuwa ni kama ako na road block. Kila saa anakupuliza, hebu puliza. Uko na tutabia tuzuri. Kila saa. Congratulations, let me tell you. Hey, congratulations. KDF. Kuna kitu ningependa utu explainie. Kuna hii kitu mnafanya, unajua hii ni kazi ya imani. Kazi ya KDF ni ya imani. Kesho mtaona wakimatch. Nipigie kitu ya matching. Tena. Ha! Ha! Hiyo he he. Hebu tu explainie. Na is it a, please try to explain. Juu kuna shujaa ningependa tuone kitu, mniambie kama huyu si shujaa. Yes. Huyo. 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 Yes, yes. Ndani, nayo, ndani, nayo, ndani. Oi, ndani, oi. Woo! Yes, twende. Like nothing ever happened. Like nothing ever happened. Oi! Na hiyo ndio roho tunahitaji. Wadogo, roho hiyo ndio tunahitaji. Roho ya nini? Kuangushwa kimaisha na kuamuka na kuendelea. Kuanguka kimaisha na kuamuka. Focus on the prize. Usijaribu ku... We need to celebrate that man. Woo! Woo! Ah. Evening class. Hiyo ilikuwa ugoroki, tukubalianeni. Imepita. In my book on tension za ujinga. Unajua kale ka tension ka wakati umepanda matatu, alafu manamba amekupita, bahati mzuri neema ya Bwana amekupita. Mtu aliye kando yako analipa, manamba anaenda mpaka mwisho, anarudi vizuri, akipita, akihesabu mashilingi, hata anauliza watu ni nani sijapea change. Wewe uko hapo unaambia Bwana wangu, Bwana wangu, shikilia mawazo ya huyu mtu, yashike hadi tufike Kencom. Tafadhali Bwana, wajua hii shilingi 100 sio kubwa, lakini ni kubwa. Mara mingi umenichanganya kwa sadaka, nafikiria natoa 50, napata nimetoa 500, msi uniwachie hata haka. So wakati unapitia hiyo shida, huyu mwenye mmekaa na yeye moshene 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 moshene, kimwasho kikitu kinamwasha, kikitu kinamwasha ndani yake, anashida sana. Pesa ni yako, ya matatu sio yake.
Hata matatu wanaibaga, hata wakikosa sio watasema walipea polisi, wanaweza jitetea na mambo mengi. Kimosene mosene hakiongei, kina shida kimekuangalia hivi. Ni kama anataka kukuuzia Biblia. Haongei na wewe. Mosene, mosene, mosene. Na by the way naonaga ni kama tuko na shida hata sisi. Ushaiona accident mbele yako, alafu unaanza kujiambia kwa roho yako, "Hey, wacha tufike hapo nichungulie." Unachungulia, unachungulia. Alafu unaona hakuna mtu amegongwa. Unasikia uchungu. Si ulikuwa unataka nini? What did you want to see? Ulikuwa unataka uone shingo ndio upate moshene? Hata hapa niko sure. Siku ile watu walisikia, oh, Kisaga wati, oh, 200 people have died. Kuna watu walikuwa wanajiuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi? Wakasikia Mogadishu, kwenda huko, huko ni mbali sana. Huko ni mbali. Afadhali ingekuwa hapa karibu. Ndio nini? Ni kamoshene tunapenda. Moshene, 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 moshene. Kale kamacho. Namuomba abiria mwingine na iwe funzo kwao. Ukiona nimeponea, 50 yangu imeponea, usiwashwe. Usiwashwe. Kama matatu sio yako, haulipi manamba ama dereva, hii pesa ni yangu, hata ukipeana hautakula ng'oo, wachana nayo. Wow, Mungu ni mwema.